Haleluya! Ujumbe huu wacha waendee Wakristo wote ambao wataupata. Munatia aibu sana Wakristo wenzangu, munatia aibu. Huu sio wakati wa kujionyesha nani mbabe, nani mjuzi wa kujua kuongea, nani anaelewa, nani asiyeelewa. Huu ni wakati ule wa kusimama katika zamu na kuomba. Dunia inapotingisa kazi ya Mungu, huu ndo wakati wa kuomba, huu ndo wakati wa kuja pamoja kama Wakristo na kukataa kilicho kibaya na kukubaliana na kilicho chema. Sio kwamba natetea Mackenzie ama natetea Ezekiel, lakini kabisa jamani, muone huyu ni pepo anajaribu kujipatia nafasi, na tunashangaa hata baadhi ya waheshimiwa, unasimamaje, unatokeaje kwenye TV ya kitaifa kuongea mambo usiyoyajua? Hmm? Unasimamaje katika bunge kuongea kitu usichokijua? Wewe mbunge ambao umesema kuna mchungaji anapeana nguvu za kiume, mbona hujasema kuna waganga wamebandika vibao wanatangaza kwamba njoo tutakupa mpenzi, tutakupa nguvu za kike na za kiume, tutafanya hivi na mbona mjajadili jamani kuhusu yale mambo? Mnaposema kwamba hawa watumishi wanaotuhumiwa walionekana status. Kwa hivyo inaonekana kwamba huyu Ruto ama huyu rais anapochaguliwa ni rais wa wema peke yake. Mkae mkijua, nitaongea kama Ng'ang'a alivyosema, ni rais wa mpaka walio magerezani, ni rais wa mpaka wa waganga na wachawi, bado ni rais wao. Kwa hivyo msimdrag rais katika jambo hili, na mimi nataka nisimame na Pastor Ezekiel. Amefanya kazi kubwa sana, na kila mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Baba, wewe ni mti utachipuka tena. Ninaamini hutonisikia, ninaamini ya kwamba labda hutaona, lakini mbingu ulioihudumia itanena mema juu ya maisha yako. Hili ni jaribu kina Yusufu walipita, hili ni jaribu kina Paulo walipita, na wewe kwa sababu unapitia hapa, na kuambia utapita. Akina Paulo walipita, akina Yusufu walipita, waliombewa na wakasimama, walitoka katika magereza wakawa washindi. Hata wewe ni mshindi, maana aliyekuita alishinda vifo na akashinda na mauti. Ole wako wewe mtunzi wa hadithi. Yule msichana mimi namshangaa ati oh, aliona DJ sijui nani na pasa sijui nani wakikata kidole wakikunywa damu. Ulikuwa wapi wewe hizo siku zote mpaka unajitokeza sahihi? Mimi nataka nipeane onyo kwa wachungaji wenzangu, wanasiasa na Wakristo. Huu sio wakati wa kujijulisha, unajua kuongea, unajua kusema mabaya, unajua kuchipuza siri. Ulikuwa wapi? Hmm. Nimetoa video katika hii TikTok moja nikaandika jambo hapo. I was there, I was accused, but I thank God kwa wakati wa Mungu, Mungu alijitokeza na nikapata utetezi na sasa niko huru. Huwezi jua kesho Ezekiel atakuwa wapi. Tumuombee, tusimame na kazi ya Mungu.